Na imezea mate, nataka niichukue ikuwe yangu. Weta nisaidie, Omwami nisaidie, hii Waluhya wacha wakae wakule mawe.
Rigathi Gachagua together with the team over the weekend, they stormed the Luhya region. Not all region, but some part of its region.
Kijana anaitwa Obedi ameshika William Ruto masikio. Huyu Caleb Amisi ameshika William Ruto mikono mbili amevuruta. Huyu Natembeya ameshika William Ruto miguu mbili amepanua. Mimi Cleophas Malala nimeshika ya makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Nataka tuonyeshe William Ruto hapa ni Kitale. Kama uko na tochi, hebu washa lighter. Lighter, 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 lighter. Tuwashe lighter. Aone.
And Rigathi Gachagua pulled the massive support from the region.
Ambaye mlimpatia ilisaidia mimi. Siku Wetangula amepanga na Kasongo kunifukuza. Huyu Salasya aliitwa na Wetangula akapewa milioni 10 anifukuze. Salasya akasema mimi ni maskini, mimi si chochote, lakini sitaki pesa ya haramu. Riggy G hajafanya makosa yoyote, ametetea Waluhya. Mimi sitamfukuza huyu Salasya. Akaitwa akaambiwa apigie kura finance bill ya kuhangaisha Wakenya, akasema hawezi. Huyu ni kijana mdogo, lakini ako na akili kuliko akili ya Musalia na Wetangula imewekwa pamoja.
And to the shock of many, Rigathi was managed to address the residents until late at night.
Wewe Wetangula, kuja hapa. Hii Nzoia na imezea mate, nataka niichukue ikuwe yangu. Weta nisaidie, Omwami nisaidie, hii Waluhya wacha wakae wakule mawe. Wetangula ni bure si bure? Ni sanamu si sanamu?
And their message was clear. Rigathi's message was based on agreement that they normally call it share, that Ruto together with this so-called Musalia Mudavadi and Moses Masika Wetangula had agreed on. And Rigathi Gachagua, his main agenda was to dismantle that agreement and was to tell the people of the Luhya region, look, this is what your people had gone to negotiate with. Ni kitu gani mulipata?
Muoga. Alikuwa anatetemeka namna hii. Anasema Omwami, mimi nikiuliza mambo ya Waluhya yangu inaweza potea. Vile mimi niko na yangu, wacha nichunge ile niko na. Haya, nikaita Weta, wewe bwana speaker, hii Kiingereza mingi si tuende kwa Kasongo. Tumuulize barabara 1000 kilomita iko wapi? Nzoia iko wapi? Dams iko wapi? Wetangula akaniambia, wewe kijana, chunga yako kwa kwanza. Mimi niko speaker na hii Kasongo ni mkali, naweza kwenda kutetea Waluhya yangu ipotee. Mimi nikakuwa mjinga, lakini mjinga mzuri. Nikatetea watu yangu, yangu ikapotea. Weta akakosa kutetea watu yake, Waluhya wakapoteza, akabaki na kiti. Musalia akakataa kutetea Waluhya, akabaki na kiti. Sasa mtafuata hao viongozi? Sasa si Eugene Wamalwa wako hapa? Ni dume si dume? Ako msimamo hana? Si gavana Natembeya ako hapa? Si Edwin Sifuna iko? Si Kilio ako? Si muko na viongozi? Sasa mtafuata watu wanafuata mambo yao na tumbo zao. Sasa nyinyi watu wangu, my cousins, please tushikane, tutoe hii mtu. Na sisi tuunde serikali ya ukweli. Yale mambo tutakubaliana ikuwe ni ya kuwafuatilia, na hasa tuweke mambo ya raia mbele, sio hii ya viti ya viongozi. Na ndio mimi nikasema wacha nipoteze yangu, Lakini mimi nisimame na watu yangu. Lakini tangu wanitoe nimemkasa. Umeona vile amekonda? Umeona? Nikaze nisikaze? Nihangaishe nisihangaishe? Juzi amekuja pale Nyandarua kwa mazishi. Mliona? Pale inaitwa Ol Kalou. Hakuna boma haina mzee. Hapo ni kwangu nyumbani. Nikamwambia Kasongo, kuja hapa polepole. Hapaja kuja hapa na kelele. Hapa ni boma ya mzee. Nikamwambia nitakupatia nafasi uongee. Nikamsomea dakika 30. Nikamwambia wewe ni mwizi. Si mliona? Alikunywa maji chupa 16.
And now the tour was so successful. The people of the Western Kenya region were singing the same language, the language of one term. And this is now giving William Samoei Ruto a very sleepless night. And in this video, guys, I'm explaining to you. When you look how Western Kenya is structured, Western Kenya has different tribe in it. But for the first time, all these tribes are speaking the one language. And the language they don't want to hear is the language of William Samoei Ruto. That is giving now Ruto a very wonderful, and that is giving Ruto a very difficult situation in the region. When you look it critically, William Samoei Ruto is backing on this region for his re-election. The mountain has already left him. Kule coastal ako 50-50 kwa sababu when you look coastal how it's structured, we have some of the Kambas there. It might be not all coastal region will stand to the William Samoei Ruto. Some watakuwa side ingine, some watakuwa the other side. Now that drew a big question to William Samoei Ruto. And his main question was on how to get the votes in the Luhya region. That's why you saw when Rigathi Gachagua was to go to Kakamega town, he organizes there aende kule with the sijui shirikisha sacco so that I block the roads to go to Kakamega. He's trying at least apate some of the support. But now, in this video, what I'm just trying to tell you that Ruto should forget about the Western Kenya region votes. It's already written on wall. What Rigathi Gachagua did was clear. It's reminding the people, your hope is in Moses Masika Wetangula. Your hope is in Musalia Mudavadi. But these people went to Ruto for the sake of their stomach, not you as the people of the Western. Look, hii chuma yenyu ya miwa ya Nzoia ndio ilikuwa imebaki peke yake. But now Ruto saw that chuma ya Nzoia in the name of privatization, kumbe is the one who is running the company. Is the one mwenye anawadhulumu. So those messaging that the opposition were packing and repacking in Western Kenya, it really destroyed Ruto kabisa. There's no way I'm suffering, miwa zangu hazikatwi mpaka sijui nijue ni nani ndio wakuje wakate. But the person is coming to tell you that look, hii miwa haijakatwa, it was to go to Nzoia. Whoever is running Nzoia is now the Kasongo. And Kasongo promised this and this and this to this region, but went ahead not to fulfill it. Saa hii as we speak is drafting another form of lie kukuja kwenyu kuwadanganya. Wanasemanga siku za mwizi ni 40, but pia siku ya muongo ama njia ya muongo ni fupi sana. So Ruto thought that ataendelea kudanganya hao watu till 2032 atoke. But now the road has already been blocked. Where ni wapi atapeleka uongo? Rigathi kazi yake anasema akisikia hapa kuna moshi anakuja anatuliza. So opposition really gained the ground using the agreement that Ruto had together with Musalia Mudavadi, and none of the things that they had agreed imekuwa fulfilled In region of Western Kenya. What is your thought on that tour? Was a 2-day tour, but I've just simplified it. Was it a success or was it a loss, even though they were denied to enter into Kakamega? Drop your thought in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you response. And to that, guys, peace and